Gari moja aina ya IST yenye namba za usajili Z735 KE iliyokuwa inatokea Mental Hospital na kuelekea Kibanda Hatari imegongana na gari mbili ambazo zilikuwa zinavutana na kusababisha hasara kubwa katika gari hizo. Mashuhuda wa ajali hiyo wanaelezea jinsi walivyoshuhudia pamoja na kutoa wito kuhusiana na baadhi ya madereva wanaoendesha magari barabarani.
Sisi tulikuwa tunatoka zetu huku tunakuja zetu moja kwa moja hivi ili tupate tukunje hivi tuingie njia ndani hapa, lakini bahati nzuri au mbaya, wale kule wanatuona wakati sisi tushafikia hapa tunataka kukunja, wao walikuwa wanakuja kwa kasi, gari zote mbili kwa pamoja. Kwa hiyo walikuja wakatuvaa kwa nguvu, yani ndio hicho ndio chanzo, kwa sababu wao walikuwa wanakuja kwa kasi zote.
Mimi nimeona tu gari linaingia humu tukatoka, ndio tukaona limesimama hapo, hao wakawa wanapiga kelele
Wewe palipiga kelele.
hao walosababisha ajali.
Ja madereva kama hawa.
Wito wangu, naomba serikali wachukulie hatua, ndio wito wangu.
Dereva wa gari iliyokuwa inavutana na basi ambalo ndio iliyoigonga gari hiyo alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na jinsi ya ajali ilivyokuwa na chanzo cha ajali hiyo, pamoja na kuiomba taasisi inayohusika na utoaji wa leseni kumhakiki dereva wa gari iliyogongwa.
Chanzo kusema ukweli ni jamaa ka overtake, alafu kwa overtake wenyewe ka overtake kwa kuforce. Imebidi mimi nimekwepa, badala ya kukwepa gari niloivuta nyuma ndio nimemgonga yeye.
Nyie mlikuwa mnatokea wapi na yeye alikuwa anatokea wapi?
Sisi tulikuwa tunatokea Baja tunaenda zetu kuiweka msikiti Shurba. Kusema kweli kama kwenye mida saa 7:30.
Unaitwa nani?
Juma Said Musa.
Labda una wito gani sasa kwa madereva kama hao ambapo hawako makini kwa barabarani?
In short ninavyosema, tupitilie tena renew ya leseni, tujulikane nani ambao alikuwa dereva sahihi na nani alikuwa si dereva sahihi, akajifunze tena huko.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani ni kitu gani kifanyike kuhusiana na madereva wazembe ambao wanasababisha ajali kila siku? Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comment, ili usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ.